Mambo vipi? Karibu kwenye update za Manchester United, na moja kati ya taarifa kubwa ambazo zimejadiliwa sana hapa England kwa leo ni inayomhusu Raphael Varane pamoja na Casemiro kuwa wataruhusiwa kuondoka Manchester. Ni siku mbili tu zimepita tangu Erik ten Hag, mwalimu na meneja wa United, kusema wako chini ya mazungumzo kwa sasa ya kumwongezea mkataba nyota wa Kifaransa Raphael Varane, lakini taarifa za kuanzia jana na leo na zinaonekana ni mwendelezo kwamba Varane atakuwa anaruhusiwa kuondoka United, sio yeye peke yake, pamoja na Casemiro. Ikumbukwe Varane amebakiza miezi 6 kwenye mkataba wake kabla ya kumalizika. Kwa hiyo kama ataondoka baada ya miezi 6 atakuwa anaondoka kama mchezaji huru na ataondoka bure, lakini akiondoka sasa katika dirisha hili ambalo lina siku chache tu, siku 30 na leo ikiwa ni tarehe 8, atauzwa sasa. Lakini mpaka sasa hakuna klabu ambayo imekwisha kubisha hodi United. Moja kati ya vitu vinavyotajwa na vinaelezwa na ni sababu kubwa ambayo inaelezwa ni kwamba Ineos chini ya Sir Jim Ratcliffe wanataka kufanya maboresho katika maeneo yote, na mojawapo ni ndani ya uwanja ambako matokeo pia yamekuwa ya kusuasua. Lakini sio matokeo tu kusuasua, wanataka kupunguza wachezaji ambao wanalipwa mishahara mikubwa zaidi United. Casemiro analipwa mshahara mkubwa, Varane analipwa mshahara mkubwa, Sancho pia analipwa mshahara mkubwa. Hawa ni wachezaji kadhaa ambao wanalipwa mishahara mikubwa zaidi katika klabu ya Manchester United. Hivyo Ineos wanaangalia namna ya kuweza kupunguza mishahara mikubwa na kuhakikisha kwamba klabu inakwenda katika njia sahihi. Na katika ligi ya England United ndio klabu ambayo inalipa mishahara zaidi ya vilabu vingine vyote 19 vile. Wao ndio wanakaa nafasi ya kwanza wakifuatiwa na The Citizen Manchester City. Kwa hiyo United wanataka kuangalia namna sasa ya kuweza kuhakikisha mishahara ya wachezaji inakuwa imepungua, isiyo mishahara ile ambayo ni mikubwa. Na wahanga wa hili ndio kama ambavyo inaelezwa kwamba atakuwepo Casemiro pamoja na Varane, ambayo inaonekana kumekuwa pia na kutokuelewana kati ya Varane na meneja bwana Erik ten Hag, na hizi taarifa zimekuwa zikiripotiwa mara kadhaa. Varane analipwa pauni 340,000 kwa wiki ambayo ni zaidi ya bilioni 1 na milioni 20 za Kitanzania. Kwa urahisi tu chukua shilingi 3,000 fanya mara hiyo 340,000 utapata jibu la mshahara ambao Varane anapata kwa wiki. Lakini Casemiro pia anapata mshahara wa pauni 350,000 kwa wiki ambao ni zaidi ya bilioni 1 na milioni 50. Kwa hiyo hizi ni pesa ambazo wanapata watu hawa na ni wachezaji ambao wanahitaji kupunguzwa. Hali kadhalika ukiangalia kwenye orodha hii yuko Jadon Sancho ambaye pia anapata 350,000 kwa wiki. Alafu wapo kina Marcus Rashford ambaye Rashford anapata 330,000 kwa wiki. Wanafuata kina Anthony Martial ambaye Anthony anapata 250,000 pauni kwa wiki. Yuko bwana Antony anapata 200,000 kwa wiki, alafu Eriksen anapata 150,000 kwa wiki, alafu wanafuata wengine. Kwa moja kati ya vitu ambavyo vinafanyika ni kuhakikisha wanataka kupunguza mishahara ya wachezaji hawa ambao wako United, na tusubiri kuona kama hili linaweza likafanyika ama halitofanyika, kwa sababu dirisha hili linaonekana bado ni gumu na hakuna ambaye amemhitaji Casemiro mpaka sasa. Taarifa za kutoka Saudia inaonekana bado ni kugumu, soko halijakuwa rahisi, hamna mtu ambaye amegonga hodi ya moja kwa moja, though kuna tetesi tu. Hali kadhalika kwa Varane ambaye bado kuna tetesi. Kwa hawa ni nyota wawili ambao wanaweza kugeuzwa kuwa mbuzi wa kafara kuondoka United, halafu wengine pia wakifuata. Lakini taarifa inamhusu Jadon Sancho ni kwamba rais ama CEO wa Borussia Dortmund Joshua amesema wamefanya mazungumzo na Sancho, lakini bado dili haijakamilika, lakini ni wazi na sio siri tena kwamba wamefanya mazungumzo na kambi ya Sancho ili kuweza kumpata Jadon Sancho. Lakini kubwa jingine kulikuwa mchana wa leo katika moja ya channel kubwa zaidi za mashabiki wa United, ile channel ya United Stand ambayo anaendesha bwana Mark Goldbridge alikuwa akifanya mahojiano na Romano, Fabrizio Romano, na walikuwa wakijadili mambo yanayohusu usajili, na moja kati ya vitu ambavyo vimezungumzwa vikubwa ni kwamba hakuna bajeti ya wazi mpaka sasa ambayo iko United ambayo inaweza ikatajwa kwamba itakwenda kufanya usajili.
Lakini pia katika maelezo ya Fabrizio Romano anasema katika vitu anavyofahamu kwa sasa ni kwamba United haijakwenda moja kwa moja kwa kuwataka wachezaji. Akatolea mfano, anasema issue ya Timo Werner, United walikwenda kuzungumza na wakala wa Timo Werner kujua terms zikoje za mchezaji huyu, anapatikana vipi, kiasi gani na hivyo, lakini hawakwenda moja kwa moja kwa klabu na kumtaka mchezaji huyu. Kwa hiyo hakuna dili ya moja kwa moja ambayo United mpaka sasa wamekwenda kuishughulikia, na hii ni kwa mujibu wa Fabrizio Romano wakati akifanya mahojiano yake na Mark kwenye United Stand, channel moja kubwa ambayo mashabiki wa United wanakuwa wanaifahamu. Kwa hiyo ni hayo, ukiangalia anaendelea kwamba hakuna deal, hakuna mchezaji ambaye moja kwa moja amezungumza nao. Wamezungumzia issue ya Todibo. Todibo inaonekana ni ngumu hatokuja. Ivan Toney hawezi, na Ivan amesema yeye mwenyewe kwamba anataka kuilipa fadhila klabu yake kwa kile ambacho wamemfanyia baada ya kuwa nje kwa muda mrefu. Kwa hiyo sajili ambazo nyingi zinatajwa moja kwa moja hazijakwenda kufanyiwa kazi. Inawezekana kwa sababu Ineos bado hawajaanza kazi rasmi na wako kwenye mipango tu kwa sasa. Kwa washabiki wa United wasitarajie kuona chochote kikubwa zaidi kile ambacho kitatokea. Chochote ambacho kitatokea kitakuwa ni bahati tu, zile zile ambazo labda kina Weghorst wengine wanaweza kuja. Kwa hakutokuwa na sajili za moja kwa moja, lakini inaonekana malengo makubwa zaidi ni kuelekea dirisha kubwa la usajili. Kwa sasa unaweza ukapita usajili huu kimya kimya, au akapatikana mtu mmoja kuja kuiboost team, na hususan ni kwa mkopo, kwa sababu tunafahamu United hawana pesa ya usajili, timu haina pesa. Utajiuliza timu haina pesa kivipi? United hawana pesa, ndio maana ukiangalia Amrabat ilikuwa mkopo, Reguilon ilikuwa mkopo, kina Weghorst ni mkopo. Klabu haina hela ya kwenda kununua wachezaji kwenye mambo mawili. Kwanza imeshindwa kuuza, lakini pia kina Glazer wamespendi zaidi, kwa hiyo kuna financial fair play, lakini pia klabu pia haina pesa nyingine ya kwenda sokoni kununua wachezaji. Kwa hiyo pia itategemea wachezaji kuuzwa ili kuweza kuleta pesa. Lakini ujio wa Ineos sasa unaweza ukabadilisha, lakini mpaka watakuanza kazi rasmi, na tunafahamu bado siku kadhaa, takriban walisema mpaka tarehe 15 ndio huende ikakamilika. Kwa hiyo ikifika tarehe 15 zitakuwa zimebaki siku 15 kabla dirisha kufungwa. Kwa hiyo inawezekana ikawa ngumu. Lakini moja kati ya vitu vingine ambavyo vilizungumzwa ni changamoto ambayo United walianza dirisha hili Januari hii badala ya kuanza kabla Januari kupanga wanakwenda kumtafuta nani. Na hivyo ndio maana una klabu kama Spurs wameenda sokoni moja kwa moja na wamemchukua yule ambaye wanamhitaji. Kwa hiyo bado kuna changamoto hizo. Lakini taarifa ni kwamba Antoine Martial ataondoka pia United, isipokuwa inaweza kawa sio dirisha hili, lakini mwisho wa msimu huu Antoine pia ni mtu mwingine ambaye ataondoka United. Kwa hizo ndio update kuhusu United kwa siku ya leo. Mashabiki wasitarajie makubwa sana, labda kuanza kusubiri taratibu hii process, kama ambavyo wenyewe wanasema, amini process ambayo itakuwa inaendelea. Hayo ndio makubwa zaidi.